Na Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Kupata kakitu kuletea watu wako ni ngumu sana, na ndio namhakikishia, chungeni huyu jamaa, please keep him. He's an asset to the constituency, not to himself, not to his family, to the constituency. Nitawacha na hayo, tuge Ngai ahurukie maitũ witũ kwega kuraga. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Munyoro, Mr. Wandugu Munyoro. Tuko na mama Mheshimiwa Umu, anatoka kule mwisho wa Kenya, anatuchukia mwisho wa Kenya, Mandera County Women Representative.
Asante sana Vice Chair. Kwa majina naitwa Umu Kasim, nimetoka kaunti ya Mandera huko Border Point 1 mahali Kenya inaanzia. Familia ya chairman, kanisa, watu wa Molo, hamjambo. Ya kwanza kwanza ningependa kuomboleza familia ya chairman na Winnie na familia yote, poleni sana. Lakini mimi ile kitu ningesema ni leo hamko hapa kusema mnaomboleza ama pole. Vile nimesoma life ya mama Julia, ni mama aliishi maisha yake vizuri sana, kupata watoto 15, kuwalea, na wote vile nilijionea nikaona ni watoto wazuri wa mama wakazao vijukuu. Maisha yake yani ilikuwa cycle mzuri sana, na hiyo cycle nita attribute tu kwa kusema ni maneno ya sadaka na kupenda majirani na kupenda watu wake. Na hiyo ishara leo tulijionea vile mlimuongelelea kama alikuwa mtu mzuri. Hiyo uzuri ndio sisi imetuleta na aka inculcate kwa kijana yake Kuria Kimani, grandchild na child. You were both, she was both a mother and a grandmother to you. So, and the husband Francis Kuria Kimani. Sasa sisi kama members wa committee wa finance, chairman, kwa miaka tunaweza sema wewe ndio mdogo kabisa kwa hiyo committee, lakini umetushikilia vizuri, unashikilia mpaka wazee wa mama wote vizuri sana, mpaka ukatufungulia mlango ya familia yako, mpaka tukajuana na Winnie na watoto. Asante sana. Kwa hiyo watu wa Molo, chairman, mnasemaje? Mnampenda vile tunampenda sisi? Mtamshikilia constituency, mtamchungia yeye? Sasa ako kiwango ingine ya maneno ya national, lakini ya county, ya constituency yenu, hakikisheni mumemchunga, mumemrudisha, na ile kiti atataka baadaye itakuwa kidogo tu. Mimi nimetoka mbali, ndio nataka nipewe tu dakika moja nyingine zaidi. Maneno ya usalama, vile chairman alisema mlijionea. Mimi 2007 nikiwa Mandera nilikuwa naona kwa TV maneno ilikuwa iki happen hapa, lakini nyinyi mlikuwa witnesses. Tunataka hiyo njia tena, si tunataka Kenya moja watu moja. Tafadhalini sana tuhubiri hiyo. Mimi mandugu zangu walizaliwa hapa Subukia. He is my other MP. It's called the Sheikh Farm. Watu wangu, uncle wangu walikuwa hapa 1960s and 70s. Wote bado wako hapa. Wengine walizaliwa Laikipia. Madada zangu wakubwa walizaliwa Laikipia huko Umande Ward. Si hiyo ndio Kenya tunataka? Hii maneno ya kutugawa tafadhalini msikubali. Kama watu wenu, mababu zenu walikuwa wanakubali hiyo kuchanganya watu vizuri hivyo, na sisi je, sitakuwa zaidi? Hiyo enzi ya zamani ya ujahili tuwachane nayo. Asanteni sana, mumepokea salamu ya watu ya Mandera? Munionyeshe kwa mkono. Asanteni sana.
Haya, tunataka kwenda kule Nandi, mjumbe wa Chesumei naitwa Polo, Mheshimiwa Polo is also a member.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Tusalamiane angani, tusalamiane angani. Asante sana. Kwa jina naitwa Paul Kibichi Biego, mimi ni mjumbe kutoka kaunti ya Nandi, constituency ambayo inaitwa Chesumei, na siku ya leo tumekuja hapa kuomboleza na rafiki wetu, kiongozi wetu Kuria Kimani. Pole sana. Wakati nilikuwa na msiba huko nyumbani Nandi ulikuja, so I also come to mourn with you.
Lakini hii ni celebration. Asante sana Majority Leader for being available everywhere. Juzi ulikuwa kaunti yetu ya Nandi ukisaidia wamama kwa mambo ya empowerment. So thank you so much. Ile kitu tunataka tu ni amani. We want peace in this country, and anybody who is advocating for chaos should face the full force of the law. Otherwise, asanteni sana. Salamia mwenye yako karibu nawe, waambie Polo mjumbe wa Chesumei anakusalamia. Asante.
Mheshimiwa Julius Ruto kutoka Kesses, Uasin Gishu.
Asante sana the church, leader of majority, my good friend Honorable Kimani Kuria na familia na waheshimiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega nenderatie matu-inĩ chetwako Julius Ruto. Mimi ni mjumbe wa hapa Kesses ambaye ni jirani hapa nyumbani, na watu ya Molo mnatujua. Hapa Kesses mimi ni mjumbe ya kabila yote, ukianzia Timboroa kwenda Madharo kwenda Kamoyo kwenda Ban Forest, jamii ya Wakikuyu ni wengi ambao wananipatia kura. Na leo nikisikia mnaongea maneno ya amani kwa michezo, sijui nyinyi mnasema nini. Kwangu ni uchungu sana. Kanisa, poleni, mnajua tunaomboleza Father Alois leo. Tumeanza misa ya wafu ya Father Alois, ni jirani yangu nyumbani. Father Alois hajakufa kwa ajali. Father Alois hajakufa kwa ugonjwa. Father Alois amekufa kwa bunduki, risasi, kwa ajili ya ukosefu ya amani. Kila mtu analia, mpaka kanisa inalia juu ya amani. Mnataka leo tuongelee mchezo ya kusema kwamba tunatishiana maneno ya 207. Tulipitia mengi, tukome na tukome. Kwa hayo na mengi, nataka niseme Mungu awabariki sana. Mnichungie ndugu yangu huyu, ameingia laini ya kukua kitu ya maana mbele. Nyinyi hamjui kufanya kazi kwa serikali kama chairman. I wish you knew. And protect your young people. Ndume uchungwa ikiwa mdogo ndio ilete maziwa baadaye. Asante.
Tunaenda pale Meru, Imenti Central, Dr. Mwiti. Dr. Mwiti.
Praise God. Langu ni kidogo, niko hapa kuleta rambirambi zangu za familia yangu na vile vile rambirambi ya watu wa South Imenti. Chairman Francis Kimani Kuria ni mbuzi yangu, hata kama yeye ni mdogo wangu na ana manage mzee kama mimi ambaye anaelekea miaka 70. Kwa hivyo muogope, mpigie makofi. Huyu jamani mwanaume, saa ingine nikikosea naendanga namwambia nisamee kijana yangu. Ya pili, ya tatu, Mama Julia nilimuona hiyo wiki mbili alikuwa Nairobi. Chairman Kimani aliniita kwake wakati alikuwa ameita familia, na nikamwambia mimi ni mmoja wa familia yake na sitawachana yeye. Kwa hivyo, kwa sababu huyu mama anazaa watoto handsome na beautiful, si mimi nakubaliwa kwa hiyo familia, I'm not very bad. Kwa hivyo nitakuja kwa sababu kidogo ya mwisho. Watu wa Meru wamesema watoki kwa mlima, wanatoka Kenya. Kwa hivyo tunataka peace na hakuna kitu kingine. Na vile vile we support the president. Huwezi kuhesabiwa ile kazi umefanya na miaka 2, lakini tumpatie nafasi afanye kazi. Asanteni sana. Thank you very much.
Tuende kule Masaini, Kajiado West, Sunguya.
Bwana asifiwe. Tusalimiane sisi sote. Asante sana. Nataka nichukue nafasi hii, kanisa letu la Katoliki, Mheshimiwa Chair Kuria Kimani, the leader of majority or protocol of staff. Kwa majina yangu mimi naitwa George Sunguya. Mimi ni member katika komiti ya Kimani, na nataka nichukue nafasi hii niseme pole sana pamoja na familia yako. Ya pili, kwa sababu tumekuja hapa Amolo, Chair, saa ile ambaye tulishuka kwa boma hapa, tumeshukishwa kwa ndege kwa jirani moja hapa ambaye ni mwalimu katika shule yangu ya Najile Secondary School hapa.
Kwa hivyo sasa ile ambayo tumeshuka amenisalimia, anasema hii ni boma yangu, na tunasema asanti. Sisi sote ni Wakenya, tushikane sisi sote, na sisi kule Kajiado tunasema amani. Hii ni miaka yangu ya 10. Dereva yangu ni Mkikuyu, sekretari yangu ni Mkikuyu, Wakamba wamejaa, Wamasai wamejaa, Wakale wamejaa. Tafadhali sisi sote ni watu moja. Ya mwisho, huyu Kuria Kimani ametusaidia katika mabarabara, lakini zaidi watu wa Molo, mkijaribu kuachilia, tafadhali ni ngumu sana. Kwa hivyo mimi nasema asante sana, tushikane sisi sote, tushike hii serikali, twende pamoja, tujenge hii nchi, tusahau yale mambo mabaya ambaye haistahili. Basi namna hiyo. Na brother alikuwa anapiga kidogo, anasema na nini ati anasukuma Kimani mpaka 2032 polepole, alafu utakuja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Sunguya. Nataka kuita mheshimiwa kutoka Kitui Rural, Mheshimiwa David Mboni.
Asante. Unajua sijazoea, nikiitwa kwangu watu wanashangilia. Sasa hii sijazoea. Kupitia kwa familia ikiongozwa na Mheshimiwa Kimani Kuria, Majority Leader, Mheshimiwa wale wamekuja wote National Assembly na County Assemblies, nasikia Deputy Governor yuko, waombolezaji. Hamujambo? Hamujambo tena. God is good all the time. Kwa majina naitwa David Mboni, Mheshimiwa Kitui Rural. Ya kwanza ni kupatiana salamu zangu na familia yangu na watu wote wa Kitui Rural kwa kupoteza huyu mama. Mimi sitasema najua mama, lakini mama nimemjua wakati tulikutana na Kimani Kuria. Kimani tulijuana the first week tulipokuja mbunge na tukaingizwa kwa komiti moja, na akaniambia yeye amelelewa na shushu yake, na mimi nikamwambia hata mimi nimelelewa na shushu yangu, hata nimenyonya shushu yangu, na ndio sababu unaona niko mtono namna hii. Na kulingana vile nimesikia, mama ni mtu amefanikiwa sana, kwa sababu kutoka kwa tumbo yake tumepata kiongozi anaitwa Kimani Kuria. Ama hamna kiongozi nyinyi? Kwa hivyo yangu ni kuwauliza muombee familia, kwa sababu hata huyu mama kuna kitu moja alikuwa anafanya ambayo alipoondoka hakuna mtu mwingine atafanya, si ndio? Na najua Kimani, tukiongea sana nilikuwa naambia wacha nitapitia nisalimie shushu yangu kwa sababu huyu ndiye amenilea. Ya mwisho, watu wa Molo, na nataka kuuliza swali moja. Huyu Kimani, mimi niko na mlengo ile ingine na yeye yuko mlengo ingine. 2022 tulikaa chini na yeye nikamwambia, tukasikizana vizuri, nikamwambia wewe enda mlengo ile na mimi naenda mlengo hii, na yule atafanikiwa ndiye atakuwa chairman wa finance. Sasa yeye akafanikiwa akakuwa, na tulikuwa hivyo hiyo komiti na yeye akakuwa chairman wa finance. Sasa yule jamaa anasema hata yeye atakuwa anataka kuwa chairman wa finance. Hii laini ni mrefu sana, hata mimi nangojea. Sasa wewe uko mbali sana. Wewe uko mbali sana. Kwa hivyo Kimani Ichungwah, wakati ile unaniita kateli, mimi ni kateli ya Kimani Kuria. Mimi nafanyia Kimani Kuria kazi kwa sababu hata tusaidiane, si ndio? Na nikikufanyia kazi hata wewe tunakusaidia, tutasaidia serikali, si ndio? Na mimi nasikia nashangaa sana. Watu wengi, unajua ukiangalia siasa vile iko, Kenyatta aling'ang'ana na Mau Mau na Mau Mau akakuwa president, si ndio? Ni kweli? Pakakuja Moi. Moi alikuwa siasa kwa miaka ngapi? Akakuwa president. Ikakuja Kibaki.
Kibaki alikuja miaka ngapi? Itakuja Uhuru. Uhuru akakuwa miaka ngapi? Ruto amekuwa ngapi? Tangu aingie bunge from 1997. Na nyinyi mtu akiingia tamu mbili mnataka kumtoa. Seriously. Nyinyi mkipatiwa ng'ombe ya maziwa na mbuzi ya maziwa, mtajua ng'ombe ama mtajua mbuzi? Mtajua ng'ombe. Sasa hii ndio ng'ombe ya maziwa. Hii ndio ng'ombe ya maziwa ya Molo. Na ng'ombe ile ingine kubwa ni hii inaitwa Ichung'wah. Unasikia wewe hato itu. Ni mwaigwa. Unajua hata shushu yangu Grace, shushu yangu ni Mkikuyu. Mama yangu anaitwa Mumbi. Mnasikia hiyo? Ango wangu, wewe ngoja kwanza. Kwanza ngoja niongee na watu wangu. Wewe unajua damu yangu hii mingi iko pande hii. Eh? Oh father. Mama yangu anaitwa Mumbi. Ango wangu anaitwa Kungu. Yule mwingine anaitwa Kiambu. Si mimi ni mtu yeye? Kwa hivyo shikilieni hii vijana wawili au wana future ya kuwa watu wa maana Kenya hii. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Mboni. Nataka munipigie makofi ndio nitoke. Sasa namrudishia chairman alafu aendeleshe from there.
Poleni sana kuwaweka sana, lakini tuwapigie viongozi wetu makofi. Mũtongoria umaga nakũ? Na heanagwo nĩ kĩ? Nĩ Ngai. Na koguo nĩguo o ũguo tũtĩaga atongoria aitũ a kĩgongona, noguo tũgũtĩa acio macagũrĩtwo nĩ kura cia andũ. Ningetaka sasa kumwalika our deputy governor kwa ufupi apeane his condolences. Karibu sana Dr. Kones, Deputy Governor Nakuru County, karibu.
Andu aitũ mũriega mũci bwana atia? Okay, nataka familia ya Mheshimiwa Kimani Kuria, viongozi wa kanisa, viongozi wa National Assembly, viongozi wa County Assembly, wafanyakazi wote wa County Government na waombolezaji wote, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi niko hapa kwa niaba ya gavana wetu wa Nakuru County ambaye angekuwa hapa nasi siku ya leo, lakini kwa sababu alipata kazi ya ghafla leo asubuhi na amenituma nikuje hapa niomboleze na nyinyi. Na kabla sijasoma yale ambayo ameandika, ningetaka kusema niko na furaha kwa sababu nimefika mazishi hii ya Mama Julia. Sikuwa najua mama, na nimekuwa kila wakati najiuliza, na huyu mtu naitwa Kimani Kuria bado ni mdogo, and he is a man of high integrity, he is a man who is actually steady, and he is a man who knows what he is doing. Na nimejua leo ni kwa nini, kwa sababu alikaa na kokoo na alikaa na kukaa. Pongezi sana mheshimiwa. Yeye amekuwa rafiki yangu kabisa tangu alipoingia kuwa mbunge wa Molo. And I've been saying I wish I had the knowledge he has while I was still young, like him. Ningeenda far. And this man is going to go far in the coming near future in his leadership. Na ningetaka hata nyinyi tushikane pamoja. Nakuru County is a cosmopolitan county where there are so many people staying in Nakuru County. It is Kenya. I normally say Nakuru County is Kenya. And since Nakuru County is Kenya, please let us guard peace. Let us stay together, irrespective of where you came from. Sisi tuko hapa Nakuru County na hakuna mahali pengine tutaenda. We are here to stay, and the only way we shall go is there. Au nasema nini watu wa Molo? Hakuna mahali pengine tutaenda. So let us live in tuweke amani, tukae pamoja. So uniruhusu nisome risala za rambirambi kutoka gavana wetu. So on my behalf, my family and the county government of Nakuru, my sincere and heartfelt condolences to the family of the late Julia Wambui Kuria and a affable matriarch of the Kuria family.
We as Nakuru County Government enjoin with the family, kin and friends who are now grieving for the loss of their mother, grandmother, mentor, and friend. We want to wish you every ounce of strength and fortitude during this sorrowful moment as you bid farewell to your loved one. The late Julia Wambui Kuria was an astute businesswoman, a pillar of the home and her extended family, a passionate promoter of education in her family and neighborhood, a committed member of the Catholic Church, an active member of the Catholic Women Association, and played a key role in the founding of St. Bridget Mukinyai Outstation. Julia was a community peacemaker and a mother to many. She touched the lives of many people in this village and surrounding areas. I want to urge not just the members of the larger Kuria family, but all of us here to learn from the attributes of the late Julia Wambui Kuria. One more, I wish the family strength, and may the Lord God grant you strength during this sorrowful period. May her soul rest in peace. Now, she also enumerated some few projects in Elburgon, that is equipped Elburgon Maternity, including the purchase of medical and dental equipment in Elburgon Maternity, completed the construction of Ndimu Dispensary, at the tail end of the construction of Elburgon Sub-County Hospital, installing street lights in Elburgon Ward, constructing and equipping of one ECD classroom at Kapsita, Saptet and Arimi, construction a classroom of DB ECD Center, working with area MCA to add resources for the construction of the four following ECD centers, design and construction of Tekat ECD, design and construction of Mucharake ECD, design and construction of Nyakiambi Karunga ECD. We are working towards the completion of Elburgon Social Hall this year. Other projects include Lua Mutamayo Water Projects, supply and installation of water pipes for Cheponde Water Works, supply of pipes for Mutamayo Water Works, drilling of Kapsita borehole, purchase and installation of submersible water pump at Saptet Water Project, supply and installation of pipes for Nyariche Water Project. Thank you, Her Excellency Susan Kihika, EGH, Governor, Nakuru County. Asanteni sana.
Thank you very much, Mheshimiwa Deputy Governor. Na mpelekee salamu gavana wetu. She did call me yesterday and condole with us. We thank her for her leadership and wish her the best in our county. When she succeeds, we all succeed. So we wish her success in her administration. Na ongezee mapacha wengine. Sasa nawaomba tafadhali, tumeketi sana, tusimame tu kidogo. Tafadhali naomba we all are standing. Wale ambao mko huko nyuma, tafadhali wote tusimame, tumkaribishe kiongozi wetu, the leader of majority party, a third term member of parliament, a former chair of the Budget Appropriations Committee, and now the leader of the majority in the Republic of Kenya, the Honorable Kimani Ichung'wah EGH. Tumkaribishe kwa makofi.
Haya, tunaweza keti. Asante sana Mheshimiwa Kuria Kimani, fathers wetu, familia ya Mama Julia na wananchi wa Mukinyai, hamjambo? Muriega, Mwathani agocwo. Tumsifu Yesu Kristo.